Mmeimba vizuri sana.
Aha.
Naona pia mmemweka nani kwa line yenu. Wamekusumbua sana.
Nimeacha maero mingi, ero mingi.
Kuna
Umepunguza kidogo.
Hapo ana
Eh?
Aha.
Yeah.
Naam, ni wimbo mzuri, wimbo ambao unagusa wengi,
Asante sana.
Mm.
na siwezi sema kwamba ni wimbo wa dini moja, manake Mungu ni ule ule mmoja.
Kweli.
Kwa hivyo kile ambacho mnakisema kidogo mtu pia kinamuingia.
Mm.
Kweli kweli.
Nanikumbusha wimbo mmoja wa Kambua,
Mm.
akisema umetenda mema.
umetenda mema ya
Mema.
Ah.
Naipenda sana.
Kidogo kidogo nilikuwa naona kwamba kile kitu ambacho ameimba yeye ndio nyinyi mnaimba, lakini mnaimba kitofauti, kwamba hamtanyamaza, mtazidi kutukuza jina lake.
Kweli.
Yeah.
Mnasema ni kutokana na masaibu ambayo mmeweza kuyapitia.
Si masaibu necessarily.
Ni
Hizo ma ups and downs,
Safari.
yeah.
safari.
safari ya maisha. Yes, yes, yes.
Safari. Pia kuna vitu mingi sana mzuri zimehappen kwa maisha yetu.
Ni ushuhuda.
Kwa hivyo hamwezi kunyamaza, lazima mseme kile ambacho.
Hatuwezi kunyamaza.
Kama unaweza pata kuna wasanii wengi ambao walitokea maybe kwa mitandao kusema maisha inaendea ngumu nini.
Ngumu ya
Sisi hatujawa, hata Amos and Josh the time tumekuwa off the scene.
maisha yamekuwa sawa.
Mm.
One way or another, Mungu anafungua tu milango, fungua njia nyingi, unajipata uko kwa media. Pastor Amos ana run advertisement agency yake pale. So kuna njia nyingi tu anafungua hapa na pale. So kwa mambo kama hayo ndio unaona siwezi baki place ya kucomplain kusema maybe once I was very famous, maybe right now it's not the same. No, we have a lot to thank God for.
Mm.
A lot to thank God for.
Mm.
Si wale wa kupiga makelele kusema kulalamika kila saa.
Si kila siku kulalamika.
Sisi ni wanamuziki, muziki haitusaidii.
Hapana, hapana.
Umemwita pastor.
Yeah.
Umekuwa pastor kabisa kabisa.
Yeah.
Unahubiri neno la Mungu.
Mpako mafuta.
Kabisa.
Kwa muda gani?
Imekuwa couple of years sahi. Yeah. Nimekuwa nikimtumikia Mungu kwa that
Office.
office kwa muda sahi.
Oh, okay.
Yeah.
Ndio ukasema Josh lazima mlete karibu. Mwangalie kijana labda.
Hata mi niko hapo tu.
Ukasema urudi tena kule. Changamoto ambayo mnaipata kwa hivi sasa, kuna changamoto yoyote ambazo mnapata nyinyi kama wanamuziki?
I think saizi, let's say cushioning ambayo tumepata saizi, ambayo maybe tulikuwa tunaipuuza back then, ni community. The kind of ile community ambayo imetuzingira, Life Pool Chapel being led by our Bishop Willy Odendo, inafanya maisha inakuwa rahisi sorry, rahisi zaidi. Na hata kusukuma vision inakuwa rahisi zaidi, where you have people who are cheering you on, you have people, uko na community ambayo wewe si star pale. Pale wewe ni you're a son.
Kama wao tu, yeah.
Yeah, you're a son. So mtu anaweza kukosoa, anaweza kwambia hapo pale hiyo tunafanya. Unajua, we take for granted community. That has kept us from really feeling ile kusikia ile msukumo ya maisha. Community imekuwa cushioning.
Na hakuna kitu kizuri kama una mtu karibu yako ambaye anaweza kukosoa.
Yeah.
Yeah.
Kweli kweli.
Ogopa sana yule mtu anakupigia makofi kila saa.
Ni baraka sana. Ni baraka sana.
Huyo chunga, toka mbio.
Manake anakuharibu. Wewe unadhani kwamba mnapendana, lakini kila mtu ukifanya kila kitu anakupigia makofi.
Hawezi kuwa
Muogope sana.
Yeah.
ngumu sana.
Mkumbatie sana yule ambaye anakukosoa.
Yes.
Yeah.
Si ndio?
Kweli.
Neno la mwisho mwisho, alafu turudie tena kama sitanyamaza, kama atakuwa na muda.
Yeah, I think si tumebarikiwa, tunapenda sana Citizen. Na tunashukuru Mungu.
Thank you.
We keep coming back.
Okay, nyinyi ni watoto wetu.
Hapa ndo tulianzia,
Tumewalea,
Yeah.
tunaweza angalia historia yetu.
tukawakuza.
Metulea.
Yeah.
Tutawabeba zaidi.
Yeah. Yeah.
Nawe Eriko, umesema tuko adapt.
Hero. Mwita Eriko.
Ameniita nani Eriko bana?
Sorry. Pole. Ero.
I think pia mimi ni mwana wa Citizen. Mimi interview yangu ya kwanza kubwa ilikuwa Tuva.
Ilikuwa Citizen. No.
So nashukuru sana, thank you for having us, na tutakuja tena na tena. Yeah. Mungu awabariki mashabiki wetu, tia bidii, naweka Mungu mbele. Kesho tunapatana Nairobi Cinema kuanzia 4 PM.
Yeah. Yeah.
Yeah, mmekaribishwa.
Kiingilio ni bure ama?
Hapana, kiingilio ni 1000. Waweza pata
Mtu analipa vipi? Ticket.
Tikiti.
tikiti waweza ipata.
Tikiti wajua ni watermelon.
Oh,
Tikiti maji ni watermelon.
naipenda sana. Haya basi, hiyo nimeipata leo.
So okay.
Waweza pata tikiti ukidial star 672 star 66# ama uende www.madfun.com.
Aya.
Utapata pale tikiti yako safi.
Naam.
Njoo, tutakuwa na wasanii wengi wa gospel.
Gospel.
Yeah.
Okay, natumai watazamaji wameweza kusikia.
Yeah.
Kwa hivyo hatutainyamazia.
Hatunyamazii.
Msinyamaze.
Hatutanyamaza.
Hebu tuseme sitanyamaza kabla tuende.
Nayo nayo. Kweli.